Katika uwanja wa Sokoine Mbeya ambako hii leo panaangaliwa mchezo mkali wa kukata na shoka, Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club. Tanzania Prison wakiwa na mabadiliko kidogo, hasa eneo la kiungo upande wa kulia, anaingia kwenye kikosi Jumanne Elfadhili. Simba Sports Club 4-3-3 wakiwa kwenye uwanja wa ugenini, Aishi Salum Manula langoni na mabadiliko takriban matano. Haruna Shamte upande wa kulia anaingia kuziba nafasi ya Shomari Salum Kapombe. Mwamuzi wa mchezo leo tayari na nahodha wa timu zote mbili tayari kwa ajili ya kuvuruma kwa dakika 90 na mchezo mitano iliyopita. Hivyo ndivyo ambavyo tunaanza safari ya dakika 90 katika uwanja wa Sokoine Mbeya, round ya 32 VPL. Mwalimu Adolf Richard, Africans mabao mawili katika uwanja huu huu wa Sokoine, na bila shaka atatamani kuwazuia Simba. Jeremia Juma amemjaribu Aishi Salum Manula. Sven van der Broek iko na Simba, tengeneza cross nzuri, Kimenya Salum amecheza Jeremia Juma, Aishi Salum Manula. Jeremia Juma akisifika kwa umahiri langoni
Alipiga kichwa kizuri sana Jeremia Juma Mgunda pale pale akiwa wa kwanza kucheza Aishi Salum Manula kwenye wakati sahihi. Ndio kazi kubwa mlinda mlango kuwapanga wachezaji vizuri, lakini pia
nzuri sana, na kila mtu anaangalia wapi pa kukaa. Ibrahim Ajib, cross nzuri sana, michezo Jeremia Kisubi, cross haikwenda fika. Michael Ismail wanao Tanzania Prison, cross imetengenezwa vizuri sana, Jeremia Juma amepeta mwamuzi
mpira mzuri wa Michael Ismail alicheza Adil Bua kana kama Kenneth Wilson, wakati Michael Ismail anakwenda kupiga ule mpira, piga cross nzuri. Majukumu ya kuondosha mpira Kenneth Wilson anaonekana kugonga kwenye mkono ule mpira kati na kwenda kucheza ule mpira.
mbele, amesimama Jeremia kwenye miguu ya Salum Kimenya, tengeneza mpira mrefu mzuri, amejaribu Samson Mangula zoga eneo fulani.
Uwezo mzuri sana ambao anaonyesha Salum Kimenya, alikuwa akimtafuta Samson Mbangula. Cross imekosa kipimo chake kilizidi kidogo, Samson Mbangula anatangulia, mpira unampita.
Haruna Shamte tena ndani yake kidogo iko Mzamiru Yassin, imepita mpira ndani kwa Meddie Kagere, cross ameiacha kwa Ibrahim Ajib akifanya kipimo kizuri sana, jaribu amecheza Jeremia Kisubi, save nzuri sana, na tayari kibendera cha Janet Balama kilikuwa juu. Alichokifanya Miraji Athuman ni kumpimia tu size yake Jeremia. Ibrahim Ajib na setup nzuri.
Aifanya setup nzuri, wakifanya build up nzuri yeye na Meddie Kagere, lakini mpira mwisho anapiga kichwa Miraji Athumani Sheva.
Ezekia Mwashilindi amemjaribu Aishi Salum Manula anapangua, amefanyiwa foul. Kama nimeangalia vizuri, Tanzania Prison wanapiga zaidi mipira ya juu ambayo inamlenga mlinda mlango moja kwa moja.
Kumekuwa mnalo tulivu ama ukadi namna ambavyo wamekuwa wakiweza kupiga ni mipira ambayo inamkuta muhusika katika eneo husika zaidi kama mlinzi wa kulia.
Jeremia Juma amemwagwa cross ya nguvu, Erasto Nyoni kona, wakipeana maelekezo mawili matatu. Hizi ni jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika na Tanzania Prison. Erasto Nyoni aliokoa mpira.
Piga cross chonganishi.
Adolf Richard alikuwa na mawazo tofauti, pengine ameendelea kuaminiwa na yuko nje shabiki wake hapa Baba Isaya. Uendelee. Ibrahim Ajib, cross nzuri sana, Gerson Fraga wa kwanza, Jeremia Kisubi ameupangua kurudisha ndani. Erasto na wapishana nao sentimita chache, pitishwa mpira mrefu mbele, Adil Buha umefika vizuri ndani, amejaribu Salum Kimenya, bado ni ngumu sana eneo ambalo amesimama Aishi Salum Manula.
Mpira mzuri wa Adil Buha, anafanya turn nzuri Salum Kimenya mbele ya Gadiel Michael. Tulivu wa hali ya juu na
Baada ya kukamilika dakika 45, Meddie Kagere kukatia tamaa Vedastus Mwihambi akifika kwanza tayari Janet Balama line 1 alishanyanyua kibendera kuashiria offside.
kwa shida safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons.
Ameonekana kuwa imara, cheza kwa mahesabu. Vedastus Mwihambi
Yeira, half time, uwanja Sokoine Mbeya, jambo limekuwa gumu kwa timu zote mbili. Ibrahim Ajib ndiyo ambaye anatengeneza njia kwenye kipindi cha pili kumpisha Clatous Chota Chama Junior katika kipindi cha kwanza. Ndivyo ambavyo tunaanza dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu tena katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya. Mimi under 17 Hashim Ibwe, niko na Shaban Nasor. Sio wanataka kukifanya, wameingilia kati jambo. Meddie Kagere wamefika kwenye eneo la hatari. Simba amejaribu Miraji Athumani Almanusra mita chache sana kutoka mlingoti wa pembeni kulia mwa Jeremia Kisubi.
alitengeneza nzuri. Meddie Kagere, Miraji Athumani anakutana nayo. Jeremia Kisubi anafanya save nzuri, pasi ya chini chini ya mguu wa kushoto aliiunga vile vile Miraji Athumani Sheva.
Dakika 6 tu, lakini ukiangalia ni kama tayari zimeshapigwa dakika 30. Dakika 6 tu, lakini ukiangalia ni kama tayari zimeshapigwa dakika 30.
Amekuwa akihaa uwanja mzima. Salum Kimenya amehusika zaidi, anahusika zaidi katika mipango ile. Kelson Fraga aliwekewa mgongo na Jeremia Juma Mgunda, kwenda kucheza mpira wa kichwa kana kulalamika.
Na kwa jicho tofauti sana na Benjamin Asukile amefanikiwa kugeuka Haruna Shamte kwa mpira mgumu kutafunika. Gerson kwenye eneo la hatari amelazimisha njia, wamekwama tena Simba kupenyeza mpira kwa hatua chache eneo lile ambalo walikuwa wakiangalia, na Gerson Fraga anamuuliza mwamuzi hapa ngapi, vipi? Alipiga buti hapa nje kidogo Vedastus Mwihambi. Haruna Shamte, mpira mzuri sana umetengenezwa ndani, Miraji Athumani amekwenda chini, amepata mwamuzi, no penalty.
Ni uhakika
Miraji Athumani alipigiwa pasi ambayo ilimkuta vizuri sana kwenye eneo ndani kabla hajanyanyua mguu wake kwenda kuucheza mpira. Kimenya Salum San, pasi yake ndani kilazimisha njia Meddie Kagere, kisha lengo la kwenda kwa jitihada binafsi, pasi ikiwa ni ya Hassan Dilunga.
alikuwa akitafuta njia Meddie Kagere na tayari alikuwa amemwacha Vedastus Mwihambi. Alichokifanya Mwihambi ni kupunguza ile kasi ya Meddie Kagere,
Na Tanzania Prison 11 na Simba. Vedastus Mwihambi kadi ya njano, fanya mabadiliko kwenye eneo la ushambulizi kulia. Kimenya Salum anatengeneza njia. Badiliko la kwanza kabisa kwa Tanzania Prison, akiingia Ismail Aziz, tengeneza cross nzuri sana, jaribio ndani aliko Miraji Athumani. Amekuwa makini na hodari sana kusimama eneo ambalo mipira mingi inamkuta. Kwa ni jaribio ambalo Miraj Athuman tayari alikuwa amejikatia kipande, tayari kujipakulia minyama. Ismail Aziz foul, kukutana na shughuli ya Erasto Nyoni kwenda mpira juu. Erasto Nyoni piga bafu nika kuja kufunua Ismail Aziz, jaribu kumshawishi mwamuzi kwamba haikuwa dhamira.
aliinua konga ile.
Erasto Nyoni kadi ya njano ikiwa ni kadi ya tatu ya mchezo. Bonasa Jeremia Juma, Adil Buha amejaribu kwenda mwenyewe na akifungua
Ni mzuri sana kwenye kupiga. Adil Buha alisogea, alikuwa na uwezo wa kusogea, alipopiga ilikuwa ni mbali. Alikuwa na uwezo wa kusogea zaidi katika zoni ya Simba.
Dilunga. Badiliko la pili hili linafanywa na Simba Kirikou kwa kiasi kikubwa, mchezo mzuri ambao wameendelea kuwa nao Simba. Hii ni kwa mara ya pili kabisa kwenye ardhi ya Mbeya za Sokoine. Mwalimu Adolf Richard kadi ya njano imetoka kwenye bench la ufundi la Tanzania Prison, ni sehemu ya jopo la
Kocha wa magolikipa Henry Boimanda,
Ezekia Mwashilindi, anatwanga kweli kweli, amejaribu moja kwa moja kwa Aishi Salum Manula, amekwenda kauputa kwenda nje. Isikia kungarangara kwa shilingi ndio huku.
mpira ulidunda na Aisha alikuwa yuko mbele ya mpira.
Na huenda ulimpoteza.
Hakuna namna yoyote ya kucheza pata potea maeneo yale, kila mpira na kila jaribio lina vusha mwenge kwa Samson Mbangula, vizuri sana amefika Samson.
Alifanikiwa pinpoint pass nzuri ya Ismail Aziz, mpira ambao alipiga ulikuwa hauna kasi sana.
Sidhani kama alikuwa akiamini angeweza kuwa huru zaidi kama Kenneth Wilson angefika. Alichokiangalia umefika Aishi Salum Manula amecheza uzuri sana. Oh! Jeremia Juma Mgunda Buha piga mpira mzuri sana. Jeremia Juma akashindwa tu kuchonga kirungu size ya Simba. Sentimita chache
Yakuwa mtulivu wa kuamini Jeremia Juma Mgunda tayari
basi heri mashabiki wa Tanzania Prison nje wakipiga libeneke. Chama pitisha njia, imemkuta Kirikou Luis Jose Miquissone amekataa tena akipangua mwamuzi, na safari inaendelea na Tanzania Prison.
alikuwa akitafuta njia. Luis Jose Miquissone alicheza na zote zile. Nurdin Issa Chona akicheza mpira uvunguni kwa Jose Rui Miquissone.
Nurdin Chona
Ulinzi madhubuti kabisa.
amefika akachovya ndani ya eneo la hatari kwenye miguu ya Kirikou. John Bocco nahodha mkuu wa kikosi cha Simba, mabao 7 mpaka hivi sasa, anatengenezewa njia na Miraji Athumani, mabao 6 kibindoni leo, ameshindwa kufua dafu akifunga mabao mawili katika mchezo uliopita. Vedastus wamegeuka tena, Fraga Haruna Shamte, cross nzuri sana ndani, Medi kwenda nje, ala!
Mpira mzuri wa Gerson Fraga alimtengenezea Haruna Shamte. Meddie Kagere alizongwa na Mike Ismail wakati anakwenda kucheza kile kichwa. Ulinzi madhubuti kabisa. Kadri muda unavyozidi kwenda, mechi inazidi kuwa ngumu. Safu za ulinzi zimekuwa zipitiki, njia zimekuwa ngumu. Vedastus Mwihambi, hiyo ndivyo ilivyokuwa. Meddie Kagere anaonekana Jeremia Kisubi
Jeremia hakukumbana na kashikashi,
akukumbana na kashia yoyote, akupata kadhia yoyote,
na ni jaribio ambalo lilifanywa na Meddie Kagere, akaketi tu kwanza chini kuangalia namna ambavyo anaweza akatuliza pengine shughuli hii. Ni mlinda mlango mjanja mjanja, madhubuti sana anapokuwa langoni, Jeremia Kisubi,
ni kupunguza pressure mchezo.
na mwamuzi ana kadi ya njano mkononi, amna shaka kadi ya njano. Jeremia Kisubi amepewa kadi, ni mara ya tatu amekaa chini mlinda mlango Jeremia Juma Mgunda. Samson Mbangula, tachi nzuri sana, amegeuka Mbangula, taka kuchana mbao kwenye milingoti mitatu aliyosimama Aishi Manula. Dawa
Uwezo mzuri sana wa kumiliki mpira Samson Mbangula akitengenezewa mpira na Jeremia Juma Mgunda, anafanya tamu nzuri, anajaribu kupiga lakini mpira wake umekuwa hauna malengo. Safu ya walinzi imeonekana kuwa madhubuti na kuwanyima njia washambuliaji wa Simba Meddie Kagere, John Raphael Bocco, lakini viungo wa Simba namna ya kupita pale imekuwa ni shida. Cheza kwa ubora wa hali ya juu Vedastus Mwihambi, Nurdin Issa Chona wakawa kijihami, maana Meddie Kagere alipo yupo Chona, alipo Kagere yupo Vedastus Mwihambi.
nyonga cross imefika ndani aliko Samson Mbangula na Jeremia Juma anaugawa sadaka kwa mara ya pili. Amekuwa kwenye mazingira mazuri sana ya kubadilisha pengine nafasi hizi kuwa mabao, lakini la.
Kazi nzuri aliyofanya Ismail Aziz, anakosa utulivu. Jeremia Juma Mgunda alikuwa na uwezo wa kuchagua wapi apige press mzuri, amekosa utulivu.
Mte anao Meddie Kagere, jaribu kama ulivyokuja kumpima Jeremia Kisubi, anaondosha hatari jioni, kona mbali kushoto.
Alikunjuka Meddie Kagere na mguu wake wa kushoto, ilidunda ile kamchanganya mlinda mlango Jeremia Kisubi.
Tuone Ezekia chonganisha ndani, ameondosha Mzamiru Yasin. Simba ni machampion. Yes! VPL 2019 2020, Simba ni bingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Hili linatengeneza tabasamu kwenye nyuso za mashabiki.
Kabisa alama ambazo wamefikisha, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kufikisha, hata kama michezo yote iliyosalia watashinda, si Azam FC wala si Young Africans. Siku bora kama ilivyokuwa kwa wengine, hapana shaka wamepambana na wamestahili alama 79 wakijikita kileleni, na sasa wanakuwa wameshinda jumla ya michezo 25, sare 3, wakipoteza michezo mitatu. Mabao waliofunga Simba mpaka wanatangaza ubingwa ni mabao 69, na wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 16 pekee. Ni furaha iliyoje! Erasto amekwenda kuonana na shabiki ambaye anamuhusudu binafsi, Baba Isaya kutoka Tunduma, anamtengenezea siku mashabiki wa Simba kutoka sehemu mbalimbali, nao ambao wako karibu wakipata picha hapa na kule. Simba ni champion, Simba ni bingwa wa Tanzania bara VPL. Tanzania Prison bila, Simba bila. Asante Mbeya, asante Tanzania, kwa heri.